News 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Bo, kwa majina mimi ni Jafari Bienvenu Obe, niko chargé de communication wa Dynamique Jean-Jacques Elakano, notre leader de Genève kwa kifupi, Muvila Baraka na tarafani Fizi.
Akisante sana population yote mliko mnadufata pale de moment. Mi bananita mafuta kabatu sikako mwana katembera mwijoro. Katembera mwijoro mu rukungura amadolari. Ingoda.
Bo, unajua ndugu mtangazaji, leo vile ya Baraka kuko événement kubwa tunaita événement ya kihistoria, événement moya yenye tunaita événement chaleureux.
Sharere.
Donc ville ya Baraka leo iko paralysée. Pourquoi ville ya Baraka iko paralysée? Parce que le vice-gouverneur, mtoto wa nyumbani, si tunamuitaka Jogo la jiji, mwalimu wa siasa, Papi Coach, notre leader, le stratège, l'homme qui fabrique des députés, donc tunampatia majina za mingi.
Mwalimu wa siasa, notre leader. En tout cas zote
Leo anafika mu territoire ya Fizi, particulièrement mu ville ya Baraka.
do Baraka.
Bon, pour plus de précision, kwanza alifika jana mu territoire ya Fizi, alala Mboko, na leo hivi à l'heure que nous vous parlons iko najitayarisha kufika hapa Baraka, na ndio maana à partir ya media tulisema tufanye un appel ya mobilisation générale ya raia wote wa vile Baraka ili tukuwe wengi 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 kama siafu kwa arrivée yake pale pale kilalo Mkimani.
Mwa dimanche leo. En tout cas
Kwa kuwasili kwa vice-gouverneur katika muji wa Baraka, raia watarajie kitu gani ndugu?
Unajua ndugu mtangazaji, Congo iko sous menace. Congo iko sous agression ya armée rwandaise. Alors, comme tout leader mwenye anasema non, comment tutaimba debout congolais, nous peuplerons ton sol et nous assurerons ta grandeur.
ta grande.
Comment nchi inatafuta kuwa saucissonné na bakongomani tuko naona, eh? Parce que c'est une guerre yenye ko bien préparée par nos voisins. Haiko seulement Rwanda, il y a d'autres pays wenye wanakombote sana nchi yetu.
En tout cas
Alors au travers les supplétifs M23 banakuya banatake nchi. Alors les leaders wenye banaona mbali, haiko sema ni c'est haiko rébellion, c'est une agression. Alors ndio maana ba leader, particulièrement son excellence Jean-Jacques Elakano, c'est non. Kwetu Fizi tuna kama nous sommes un peuple yenye nakuwa na résistance. Watu wa Fizi wanakuwa na résistance. Watu wa Fizi hawapendaki hii vitu ya kusema oh, nchi tagabuliwa. Hawapendaki, hawezi sikia, hakuna, surtout Mubembe.
ile haipite.
Hawezi itika, haiwezi pita. Ndio maana comme yeye leader anasema no, mimi acha nikie nisisimue watoto ya kwetu.
Haiwezi
Comme leader anakuya, il sensibilise. Kila mtu akuwe vigilant, kila mtu akuwe anera wa mwenzake. Parce que je tuko nasema, tulisema kwa radio, kuko Banyarwanda benye ni Munyarwanda me ni Mkongomani.
Mkongomani.
Parce que usha Munyarwanda juu nchi yende. Utasema kweli uko Mkongomani, usha kwa usa ubakwenda makutu, usha kwa étranger.
Bapenda makuta. Bapenda makuta.
Voilà en quelque sorte le message tunasema. Donc il arrive pour une sensibilisation ya watu bakuwe éveillé, peuple congolais bakuwe éveillé, parce que l'ennemi, il faut tunamudéjouer, il faut tunamubouter hors d'état de nuire de nos frontières.
Unafikiri kuwasili kwake mahali hapa ndo itakuwa suluhisho kwa agression ambayo Kongo iko nayo kwa sasa?
Ni étape ya suluhisho. Parce que la résistance inalomba kwanza kwa mental. Lorsque quelqu'un vous agresse, même si uko na kupiga, il faut namwambia hata uko na niatake, mais uye kama ndakushinda.
Ndakushinda.
Unaona? Parce qu'on peut gagner une bataille, mais on ne peut pas gagner une guerre. Unaona? Ama banatola Goma, kama banatola Goma, c'est pas dire que banatola Congo.
Hapana.
Unaona?
Hapana.
Ulipata peke le président anakuambia il y a une riposte bien coordonnée yenye ko en cours. Unaona? Donc sie tunasema c'est une étape ya mobilisation juu tufukuze adui.
Neno lako la mwisho kwa raia wa mji wa Baraka.
Tunawaita tu wakuye wengi wasikie message ya leader anafika yeye peke, isikuwa seme oh nilisikia. Ni wewe peke ukuya na macho yako usikie na uulize, parce que anakuya juu ya territoire yote ya Fizi. Alors tunaprofite na hii moment kubambia kama Fizi News 24 iko na chaîne yake nyeko en direct na YouTube. Donc événement ya leo itakuwa une retransmission en direct na Fizi News 24. Nye peke munaona kama c'est une chaîne yenye iko bien professionnel, bien organisée, na leo banakuya couvrir événement en direct ya arrivée ya son excellence monsieur le vice-gouverneur hapa mvile ya Baraka.
Fizi News arrivé Jean-Jacques
Donc soyez nombreux, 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 muaime, mulike, mujiabonne ku chaîne pour que musuivre hii événement en direct.
en direct
Son excellence monsieur le vice-gouverneur alilala Mboko. Iko déjà mu territoire Fizi sema pale mbele, na hivi à partir ya 11h anatoka Mboko. Donc à partir ya moins ma 13h 14h, son excellence monsieur le vice-gouverneur atakuwa wapi?
Ataterire deja na tutakuwa tunampokea kabisa
Muvile ya Baraka. Donc mupate en direct na Fizi News 24, événement itakuwa ya butamu ya butamu tu, watu batakuwa mingi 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 sana.
ya zo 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 mingi mingi sana.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.